Mimi naitwa ndugu Yakubu Idi Kilianyama. Sisi tupo humu takribani kama miezi 6-7. Tumefanya michakato kila aina. Tumeenda wizarani huko kwa kubwa kufuatilia. Tutaambiwa tu kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Wanatuita, je, tufanye nini? Tukawaelekeza kila jambo kwamba kuna ruti zingine ambazo hazifikii hapa, zifike hapa, kama vile kuna gari ambazo ni TANESCO kupitia viwandani, zile zikivutwa kuja hapa, hata wale kwa nini Buza kanisani wanaweza kupata usafiri wao kama kawaida. Unaona? Pili, kuna hiki kituo hapa kwa Mama Kibonge, na ile pale ni chachu kubwa sana cha kufifisha kituo hiki. Ukija kuangalia frame kama hizo hapo unaziona, chungu mzima, vibanda kama hivi hapo, na kina mama wale pale wanahangaika kupata chochote cha leo, lakini mpaka sasa hivi unaona kama unavyoona hawana furaha. Wamechukua mikopo wanahangaika hivi kwa sababu kile kipato wanachokipata ni kidogo. Lakini kama gari zote zikivuta zikija zikifika hapa, zianzie hapa na kurudi huko, hapa patapendeza na pataleta manufaa hata kwa serikali. Serikali iangalie kwa jicho la tatu ili manufaa ya sisi raia na wafanya biashara wadogo wadogo tupate manufaa.
Tumepewa vizimba tuna miezi 6 mpaka 7 mpaka sasa, lakini hatuoni kinachoendelea. Tunafanya biashara hatupati wateja, wateja ni wachache sana, yani sana mno. Tumekuwa tunauziana wenyewe kwa wenyewe, napika chakula wateja wachache, chakula kinabaki. Nimekuwa kila siku narudisha chakula nyumbani kutokana na nini? Wateja wachache, hakuna uchangamfu wa stendi. Tunaomba tusaidie basi stendi ifunguliwe tupate wateja, magari yaingie. Tukipata magari kuingia katika stendi hii tutauza, kila mtu atafanya biashara na stendi itajaza, stendi itachangamka. Tunaomba tusaidiwe, stendi ifunguliwe. Kila siku tumekuwa tunapigwa danadana, lakini hakuna hotel inayoendelea. Mara itafunguliwa leo, mara kesho, mara mwezi huu, mara mwezi ujao. Sasa mwisho wake ni nini?
Abedi Ramadhani Salehe kwa jina maarufu Karume, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nipo hapa toka sasa hivi tuna miezi 6 hii stendi mpya ya Buza kwa Mama Kibonge. Tunaumia kama wajasiriamali, tunanyanyasika kama wajasiriamali wadogo wadogo. Serikali kama serikali imewekeza pesa nyingi sana kujenga hizi fremu na pamoja na hizi stendi. Lakini cha maajabu mpaka sasa hivi miezi 6 stendi hii haifanyi kazi, hatufahamu tatizo ni nini. Kama swala la siasa, basi watu wa siasa wakae pamoja ili migogoro yao ili swala lifanyike. Wilaya nzima Temeke hakuna stendi kama hii. Tunakuja wenzetu wilaya ya Kinondoni kuna stendi nzuri. Wilaya ya Ilala kuna stendi nzuri. Sasa cha maajabu kama viongozi wa manispaa ya Temeke pamoja na wakubwa wote wa wilaya ya Temeke, hii stendi kwa nini isifanye kazi? Kama kuna tofauti basi tunachokiomba kama wajasiriamali waje ifanye kazi. Tunachoomba gari za Mlandizi, za Bagamoyo, za Chanika, Gongo la Mboto, gari za kwa Lulenge, gari za kanisani ziishie hapa, zimalizie hapa. Vile ile stendi kwa Mama Kibonge inatia msongamano mkubwa, inatia ajali kubwa, lakini tunashangaa cha maajabu viongozi wanapita wanaiona na wanaziona ajali zinazotokea, haifungwi wala hakuna gari yote inayoingia huko ndani. Tunachokiomba kama wajasiriamali, wafanyabiashara wa Mama Kibonge na kata ya Buza, viongozi wa Buza, kata ya Buza waiangalie hii stendi.
Amos Mpelemba. Yaani hapa tuna changamoto hapa stendi. Tangu imefunguliwa stendi tuna mwezi wa 6 tuko hapa tunang'ang'ana. Napika chakula yani vinamwaga tu nabaki vinabaki, yani napambana hivyo hivyo na mtoto nasomesha. Yani changamoto yetu kwa tunaomba serikali waje watufungulie hili soko. Yani na sisi tupate hata kidogo angalau kuwasomesha watoto na maisha mengine yaendelee.
Jina naitwa Salimu Rashid Nguzo. Tuko hapa stendi ya Buza, stendi ambayo haijafunguliwa muda mrefu. Tumeahidiwa kwamba stendi itafunguliwa, tuko hapa kwa ajili ya kusubiri stendi iwe inafunguliwa. Lakini cha ajabu kuna ahadi nyingi sana zimetoka kusema kwamba kuna kituo kile cha Mama Kibonge kule kitafungwa ili stendi iweze kufunguliwa. Mpaka sasa tuko hapa tunasikiliza hilo zoezi. Sasa kuna vuta ni kuvute tusiojua, sisi tuko hapa lakini tunazidi kuumia kwa sababu tupo hapa tunahangaikia maisha, lakini unakuta mwisho wa siku ahadi zinakuwa nyingi, vituo havifungwi, bajaji hazisogei huku, gari haziingii stendi. Kwa hiyo unakuta kuna madhara ni makubwa sana ambayo tunazidi kuathirika. Tuko hapa tumefunga shughuli nyingine kwa ajili ya kusubiri jambo hilo, lakini unakuta mpaka leo tuko hapa jambo haliwi. Tunaiomba serikali Chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wasikie ombi letu watu wa stendi ya Buza, stendi hii iweze kufunguliwa ili maisha yetu yaweze kuendelea.
Saidi Ali Mbakele, ni mjasiriamali hapa katika kituo hiki kipya cha hapa stendi mpya hapa. Kero yetu kubwa sana sisi hapa tangu tumefika hapa tuna mwezi wa 6 sasa hivi. Mwezi wa 6 huo tumekaa hapa, tumeshajenga vibanda vyetu, wengine tushaweka bati, wengine na wengine bado ndo wanaendelea kujenga. Serikali ilituahidi kwamba muda wote stendi hii itafunguliwa kwa wakati. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi unafika huu karibu mwezi huu unakwenda wa 7 huu wa 6, stendi hii mpaka sasa hivi haijafunguliwa. Ombi letu kwamba serikali imewekeza hapa, kuna vibanda karibu 800 na kitu, kuna frame 180, yote hapa ni mapato ya serikali inapotea. Kwa ombi letu sisi tunaomba kwanza magari yote yageuzie hapa. Pili, stendi ile kwa Mama Kibonge pale, ile stendi nayo pale ile kama ilikuwa inashusha basi ifungwe pale kwa sababu inaleta foleni. Pili, inasababisha takataka nyingi pale katika mitaro ambayo wanaofanya pale biashara watu wa pale yote hapa fai kabisa kwa kushusha wala kupakia pale. Na wale waliokuwa pale wote walikuwa na nani, wana vizimba vyao hapa na wamerudi tena kule kule kwa sababu wameona hapa kila unapokaa stendi haifunguliwi, na serikali ishatuahidi kwamba itafunguliwa wiki mbili mara wiki tatu wiki nne. Kero letu kwa mkurugenzi nani, kwa mkuu wa wilaya, yeye ndio alotufanya mpaka hapa sisi tumefikia muda huu mpaka tunachelewa, na yeye ndio alioshika makali, sisi tumeshika mipini. Tunaomba mkuu wa wilaya, tunakuomba utufungulie stendi yetu hii ili ifanye kazi kwa uwezo wako. Magari yashushe hapa na yaanze ruti hapa na kuelekea na kuelekea. Na pale juu kwa kama nilivyosema kwamba Kibonge pafungwe pale. Kuna ambulance ilishafika pale ikakutana na foleni kubwa sana kutoka Solar Power mpaka kituo cha kwa Kibonge, na mjamzito mmoja alijifungulia pale pale kwa sababu ya foleni kubwa, magari yamepaki njiani, madadala yote yamepaki njiani, ili sasa pale na wale waliofanya biashara wote wako njiani. Tunaomba pale kifungwe ili azma ile au kero ile ilitoke pale, wote waje ndani na gari zianzie ndani, safari zote zinaweza kwenda, mtu aende Kariakoo, aende Mnazi Mmoja, aende Mwenge, aende Kawe, aende Mbagala, kote anakoelekea, safari ianzie hapa tunachoomba.
Na wenzenu kule Buza kanisani.
Na Buza kanisani kule wale kuna gari zinazopita kule za Gongo la Mboto zitawasaidia, za Mbezi zitawasaidia.
Naitwa George John. Ni dereva daladala. Kuingia humu sio kwamba watu kwamba hawapendi, lakini inategemeana na jinsi stendi yenyewe ilivyokaa. Unajua kwa mfumo wa kazi vituo vyote vya daladala vimewekwa kwenda Buza kanisani kule. Kwa hiyo mimi kwamba ukitoka kwa Makibonge kule kama unaenda Buza, ina maana kituo kinachofuata ni kwa Rulenge. Kwa hiyo idadi ya watu wanaotoka ndani ndani unakuta wamejaa kwa Rulenge pale. Kwa hiyo unapoingia kwamba huku ndani ndio kuna kituo huku, unakuta kwamba kunakuwa na utofauti ya kuna baadhi ya abiria ambao wanaona huku wanaenda kushoto. Unaelewa? Wanaenda mbali. Kwa hiyo wanaona kama vile wao wanapoteza, ina maana wanabaki kule. Kwa hiyo huku unaweza ukaja na gari tupu tu. Unaweza ukawa unaenda Buza kule kufika roundabout pale mtu anaamua kushuka, bana mimi huko ndani siendi. Unakuja huku, so unaona kama mimi hapa pale abiria nimeacha roundabout pale kibao. Wanaona huku mbali yani. Kwa hiyo nimekuja na mtu mmoja tu. Kwa hiyo huku inakuwa changamoto. Bora hata kituo kule kule angeacha Buza kule kule ambako kuna idadi kubwa ya watu, watu waende vile vile. Huku ndani waangalie hata namna nyingine ya kufanya haya majengo, kwa sababu shule zipo, watoto bado wanataka kusoma. Unaweza kaweka hata shule huku. Mambo ni mengi ya kufanya bro. Sio kwamba eti lazima tuweke nani, wanaweza kaweka mnada mkubwa humu, hata soko kubwa. Mbona masoko hapo makubwa ndani ndani na watu wanaenda. Mnada unaweza kaweka ndani humu kama Kitunda pale. Wakaweka kwa siku bwana, mnada unatakiwa ukae hapa Ijumaa au Jumamosi, na idadi ya watu wakaja hapa, nguo zikatandikwa humu, watu wakafanya biashara humu. Ikafika hivyo, mbona Kitunda kule ndani watu wanaenda mnadani fresh. Hata Mombasa kule gari haziendi, lakini watu wanaenda.
Naitwa Benjamin Serafini. Sisi hapa tunafuata sheria kama inavyotaka. Wale wasioingia humu ndani wale ambao wametaja sheria.
Kasim, nipo humu ndani ya stendi mpya tunaoitegemea kila siku. Yaani hapa tulipo tuna shauku kubwa sana ianze leo ianze kesho. Tunasubiria kama mimi hapa baada ya kugawiwa maeneo haya na tulianzisha biashara. Biashara yangu ndo kama hivyo unavyoiona hapa, tuna mwezi wa 6 sasa. Huduma tunasubiria kesho, kesho kutwa. Kila anayekuja hapa anatufariji.
Stendi itaanza kesho, itaanza kesho kutwa. Hivyo umeona mafremu, umeona huduma za kijamii kama hivyo, choo. Lakini magari kama alivyoambiwa stendi mpya inaanza huku, yameanza linaingia gari moja moja humu ndani kwa sasa hivi. Ndio hivyo ndo tumetega, anayekuja ananunua maji ya 600 hapo, ananunua vinywaji kama hivyo, juisi nauza kidogo kidogo, tukisubiria kwamba labda stendi itakuwa kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo tunajifariji. Haya, tukajua labda kesho, kwa sababu miradi mikubwa wao wameshaitekeleza ipo tayari. Na huduma ya choo pale kama unavyoiona ipo tayari. Kwa hiyo mimi hapa yani nimewekeza mambo yangu yote. Kama hivyo unaona mtaji wangu ni mkubwa. Nikasema huenda stendi inaanza kesho kutwa, inaanza kesho. Lakini kila wakija hapa tunafarijiwa kesho kutwa. Mimi nasema kwa kuwa kesho wanafungua, nazidi kujaza mtaji hapa. Lakini maji hapa yapo mengi tu. Juisi zipo. Umeme haujafika kwenye vibanda hivi, lakini hiyo tena inakuwa sio changamoto kwangu kwa sababu huduma ninayo. Wito wangu kwa serikali, maji kwa siku kwa sasa hivi inategemea, kwa sababu nilikuwa hapo na nili nauzia wenzangu umumu wanaofanya vizimba huku, wanaofanya ujenzi. Kwa siku kwa sasa hivi naweza nikatoka na 5,000, 6,000, 7,000 hivyo. Kwa siku. Lakini sasa hivi walivyokuwa wametukatisha tamaa, tuoni mwelekeo. Watu wengi wamekata tamaa. Sasa hivi tena ule mjumuiko hata nilikuwa nauza 5,000, sasa hivi tena hakuna. Kwa sababu watu wanasikia tetesi tetesi, oh bado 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 bado. Lakini mimi bado nipo hapa naendelea kukoma.
Ramadhani Mohamed Burumukwa. Mimi ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji Manispaa ya Temeke. Awali ya yote nasema kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii adhimu ya kupata nafasi ya kupata kutoa taarifa kuhusiana na kituo chetu cha Buza Stendi. Tunasema Buza Stendi ni mradi ambao umesimamiwa na kujengwa na DMDP. Na mradi ule nisema umegharimu takriban bilioni 2 na takriban kama milioni 700 hivi mpaka unakamilika. Mradi una takriban maduka 150 na mradi ule una vile vile ni stendi ambayo ina uwezo wa kupokea magari kwa siku sio chini ya magari 500 mpaka 1000 yana uwezo kuingia na kutoka katika stendi ile ya Buza. Stendi ya Buza nasema imekamilika, na stendi ile baada ya kukamilika Manispaa ya Temeke imefanya jitihada za kuifungua ile stendi, na ilifungua kituo kile cha mabasi kimefunguliwa mwezi wa tano kuelekea mwezi wa tano mwishoni kuelekea mwezi wa sita. Of course tulianza majaribio kutaka kujua kama tunawezaje kufanya biashara pale, tunawezaje kuendesha kile kituo. Lakini baada ya kufungua tukakuta kuna baadhi ya changamoto kadhaa ambazo hazijakaa sawa ili sifa ya kuendesha kituo cha mabasi na mabasi hususani kwa ajili ya usafiri wa ndani ya jiji la Dar es Salaam, daladala, ikaonekana kuna mapungufu kadhaa ambayo yanatakiwa tuyakamilishe, tuyafanyie kazi, ambayo ilikuwa tunasema tulipokea kama changamoto. Na baada ya kukamilisha, maanake kituo kile kitaendelea na shughuli ambayo ilikusudiwa, ambayo ni kufanyika, ambayo ni kituo kikuu cha mabasi ya daladala ambacho kitakuwa ni kituo cha mwisho. Mabasi yatakuwa yanaanza safari pale na yanaishia safari pale. Unaweza ukaona kuna kituo kingine cha Buza Stendi, kituo cha Buza Kanisani. Buza Kanisani ni kituo ambacho kwanza sio kituo rasmi, hakina miundombinu, yani hakina sifa ya kuwa kituo rasmi kwa ajili ya uendeshaji wa kituo cha daladala. Nikisema hivi ninamaanisha kwamba ni kituo ambacho bado hakina mahitaji yale ya msingi ili tuweze kuendesha kile kituo. Pale hatuna miundombinu ya choo, hata zile running walk kwa ajili ya magari kuingia na kutoka bado. Na ili sifa ya kituo ili kionekane ni kituo kimekamilika kwa ajili ya kuendesha stendi ya mabasi, maana lazima kuwepo na pande mbili, upande wa kuingilia magari na upande ambao utakuwa unaruhusu mabasi kutoka. Sasa ukiangalia ile Buza Kanisani, uwezi ukasema hii ni stendi ambayo serikali kweli imewekeza kwa ajili ya kuendesha nini kituo cha daladala pale, hapana. Lakini tukirudi kwenye stendi ya sasa hivi ya Buza, stendi Buza mpya, manake ni stendi ambayo imekamilika kimiundombinu, inaingia, inatoa, ina sehemu ya kuingilia, ina sehemu ya kutokea. Kuna miundombinu mizuri tu pale nini ya vyoo, kuna sehemu ambako utapata Watakuwepo walinzi kwa ajili ya usalama nini wa abiria pamoja na mali za abiria. Umeshaona? Na kuna mzunguko mzuri wa wafanyabiashara. Kuna frame pale takriban 150 ni frame za biashara. Kwa hiyo kuna vitu namna hiyo. Kwa hiyo ili kituo kile kiweze kufanya kazi, pia tulilazimika tuwasiliane na wenzetu wa LATRA. LATRA wao unajua ndio wasimamizi wakuu katika uendeshaji mzima wa hivi vituo vya daladala na pamoja na biashara ya usafirishaji abiria. Kwa hiyo LATRA kama LATRA baada ya kufika kwenye kituo kile walikikagua, na baada ya kukikagua kuna maelekezo ambayo waliyatoa tuweze kuyafanyia kazi, na tutakuwa tumeyakamilisha, maanake LATRA watakuwa sasa wameridhia kwa asilimia zote kituo kile kiweze kutumika kwa ajili ya daladala za mwisho pamoja na kuanzia safari kutokea Buza. Na kimsingi ni kwamba kuna maelekezo ambayo aliyatoa pale, lakini kuna maelekezo ambayo ameyatoa LATRA kama LATRA tuyafanyie kazi. Ukifika kwenye kile kituo utakuta kuna sehemu ambako tulijaribu kuwapanga wafanyabiashara wadogo. Sasa ile sehemu yote ile ni kwamba kwanza inatakiwa ijengewe pavement. Unaelewa? Kwa sababu kuna muda magari, mabasi ya daladala kuna muda yatakuwa yanahitaji labda kupumzika labda, ushaona? Sasa kama kuna gari ambayo inabidi zipumzike, maana yake lazima zikapaki sehemu ambayo itakuwa iko salama, ina udhibiti, yani ina ubora fulani, sio ile hali ya sasa hivi. Maana sasa hivi pale hapajajengewa.
Nimeona kuna baadhi ya maeneo pale pana uvumbi au bado hakuja nani vizuri pale.
Umeshaona? Yes. Kwa moja ya marekebisho ambayo LATRA walielekeza tuyakamilishe ni pamoja na kujenga pavement pale katikati. Kwa pakishakamilika pale, manake patakuwa kituo kile kimepata sifa zote za kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Na
Kwa hiyo hapo sasa kipi ambacho kinakwamisha? Nyinyi ndio mnakwamisha au LATRA?
no, sio LATRA. LATRA hawajakwamisha. Umeshaelewa? Sisi tuliamini tumekamilisha katika ujenzi wetu, lakini wenzetu LATRA kama LATRA kwa sababu wao ndo wasimamizi. Serikali imewaamuru, wao ndo mamlaka ambayo inasimamia hivi vituo vya daladala pamoja na hizo biashara za daladala. Kwa wao ndo wana vigezo ambavyo wanavijua kwamba kigezo nini, kituo kikiwa kimekamilika vigezo hivi, maana tayari hicho kituo kinaonekana kina sifa kufanya kazi. Kwa hiyo tulivyoita wenzetu ili waweze kutuangalia kituo chetu kimekamilika, tayari kina ubora wa sifa wa kuendesha hii biashara nini ya daladala. Kwa wao walivyokuja wakayabaini hayo mapungufu ambayo sisi kwa macho yetu ya kawaida, kwa sababu sisi sawa tunafanya, lakini sasa wao wenzetu ndio wao ndio professional katika unaona. Kwa wao ndio wakagundua hilo na wakatuelekeza kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanyie kazi. Na kwa hiyo kimsingi
Kwa hiyo wananchi wategemea nini na lini ambapo?
kwanza wananchi sisi tulishakifungua kile kituo kama nilivyosema, na baada ya kukifungua ni kituo ambacho hata madereva wenyewe wa daladala wenyewe pia wamefurahia, kwa sababu ukiangalia huu ukanda huu hakuna stendi ambayo ina sifa kama kituo kile cha Buza. Maboresho ambayo tunatakiwa tuyakamilishe yakishakamilika, ushaelewa? Kama umefika pale nafikiri utaona kwamba kwanza kile kituo haiko pembezoni, bado kiko kati, yani bado kiko nini, kipo karibu sana na wananchi.
Yes, no.
Umeshaona? Haya maongezi ya watu kwamba sijui kituo kimekaa pembezoni, ni mwananchi ukimpa nafasi ya kuongea ataongea, lakini kimsingi kile kituo kiko sehemu ambayo ni rafiki kabisa na watumiaji.
Yes, maneno.
Umeshaona? Kwa hiyo ni swala tu la kukamilisha haya marekebisho ambayo tunatakiwa sisi tuyakamilishe. Tukishakamilisha hizi daladala kwa sasa hivi inaonekana kama vile hazi operate kwa kiwango kile, ni kwa sababu tu kuna haya mapungufu ambayo yamesha, na nasema mapungufu kwa sababu badala ya kukamilisha haya mapungufu ambayo tumeelekezwa nayo, yakikamilika, maanake kile kituo kingine, kuna kituo ambacho sio rasmi, kituo bubu pale karibu na petrol station Buza kwa Makibonge, kiko cha upande wa kushoto na upande wa kulia kuelekea Kariakoo na kurudi kutoka Kariakoo.
Yes, kwa Kibonge hapo.
Kwa hiyo ina maana vile vituo viwili vile, sehemu mbili zile ambazo zinaruhusu abiria kupanda, maana vile sio vituo rasmi, maana vinalazimika viondoke. Na tukishaondoa pale, ushaelewa? Tukishaondoa pale wote tunaelekeza kwenye kituo mama, kituo kipya cha Buza. Maanake msafiri yoyote ambaye anahitaji huduma ya usafiri kuelekea mjini na akitoka huko, maanake ina maana wote wataelekezwa kuelekea kwenye kile kituo. Kwa haya mabasi kwa sasa hivi yanaonekana hayaingii, ni kwamba hayaingii ni kwa sababu tu na tumeshindwa kukidhibiti sana hiki kituo bubu kwa sababu bado huku hatujakamilisha haya maelekezo ambayo tumeelekezwa nayo na LATRA. Tukiyakamilisha haya, manake sasa tunaenda kutoa maelekezo pale kwamba pale sasa pasitumike na matumizi yote ya abiria kwa ajili ya kupanda kuelekea mjini na kwa ajili ya kushushwa baada ya kuwa anatoka mjini, yote yataelekezwa katika kituo cha Buza. Na kwa kuliona hili vile vile Pia tulihitaji kufanya kikao na wadau wa usafirishaji. Nikisema wadau manake na walenga hapo ni wamiliki wa madaladala, ushaelewa, madereva madaladala na viongozi wa hawa madereva wa daladala. Tumefanya hicho kikao na moja ya maelekezo mpya ambayo pia tulipokea tuyafanyie kazi ilikuwa pia ni pamoja na kuwashirikisha hawa wadau, kutaka kusikia wanasemaje, wanasema nini.
Lakini wao mawazo yao
Unaona, mawazo yao ni kwamba ndio hiki ambacho nao pia of course wameungana na LATRA katika kurekebisha haya maboresho pamoja na hiki ambacho tunachokisema matumizi ya pale Buza kwa Mama Kibonge. Lakini haya ikamilika, maanake tayari wao kwa asilimia zote wanasema wako pamoja kuungana na serikali kwa ajili ya kutumia kituo cha Buza Stand.
Sawa.
Kama umefika pale, nafikiri tayari tumeshaanza hatua za kujenga ile sehemu ambayo inatakiwa ijengwe. Wahandisi wetu wameshafika pale, wameshafanya kazi yao ya ni aina gani ya ujenzi ambao unatakiwa ufanyike. Kwa hiyo hiyo kazi mimi kama mimi labda niweze kusema ni tuko mwezi wa 11 huu. Si ndio? Leo tarehe 1. Yes, mimi nasema kabla hatujamaliza huu mwezi wa 11, tunafika pale kwenye tarehe 20 hivi, kazi ile itakuwa imekamilika, na mara tu inapokuwa imekamilika, maana kile kituo kitaanza kazi kama ambavyo inavyotakiwa. Kwa ni
Kwa hiyo mpaka mwezi wa almost mwezi wa 12 au
mwezi wa 12 hatufiki, mwezi wa 12 hatufiki.
mwishoni mwa mwezi wa 11.
Yaani ni katikati na kuelekea katikati kuelekea mwishoni wa mwezi wa 11.